Kyela oye! Ni lazima muamini serikali mlioiweka madarakani. Hatulali usiku na mchana, tunayafanya haya kwa faida ya Watanzania wote. Ni lazima muelewe, ndugu zangu wana Kyela, mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mwanzoni mwa mwezi huu tukiwa kule Masasi, nimefungua vituo vya afya 352 kama kituo cha afya cha wapi hiki Ipinda, viko 352 Tanzania nzima vimekamilika. Hivyo havikujengwa na hewa, vimejengwa na fedha za walipa kodi, mkiwemo na ninyi. Tunajenga hizi barabara, hii fedha haikutolewa hata na mfadhili yoyote. Tungewaleta wafadhili kwenda kujenga barabara ya Matema, wasingetoa, wangesema economically sio viable. Tumejenga kwa gharama zetu, na wakati wowote unapoamua kujenga kipya kina gharama zake. Lakini lengo kubwa ambalo tunalitaka serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba Tanzania sasa iwe mfano katika dunia, kwamba ni miongoni mwa nchi tajiri na kwamba Tanzania tunaweza tukawa tunatoa misaada kwa nchi nyingine. Yale mawazo ya kila mmoja nafikiri kwamba kuna watu watakuja kutupa misaada, tuyapoteze kichwani. Ule ni ugonjwa mkubwa, kwamba kile unachotaka kusema hatujapata mkopo kutoka wapi wapi, hakuna lolote. Tumekopa mno tangu tupate uhuru, tumewategemea mno. Tuna wajibu sasa wa kujipanga sisi wenyewe. Tuna madini, tuna wanyama, tuna kila kitu, tutaweza. Na ndiyo maana sasa mwelekeo ni mzuri. Tanzania ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa spidi kubwa.
Tunatekeleza 2019.